Waziri Kabudi anatembelea mabanda ya wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kuonyesha vivutio vya utalii katika maonyesho ya Swahili International Tourism yaliyofanyika kwa siku 3 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wadau hao wanasema maonyesho ya mwaka huu yameufungulia fursa mbalimbali za kiutalii ambazo zitaliongezea taifa kipato kitakachotokana na watalii watakaotembelea vivutio hivyo.
Misitu yetu kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika, kwa mfano kupanda milima, kufanya mazoezi, kupunguza gesi mwilini na watu kuenjoy ile mandhari ya ubaridi baridi. Na katika maonyesho haya tumefaidika sana, watu wameweza kutembelea banda letu, wamejifunza yaliyopo kwenye misitu na vile vile tumeuza asali ambayo ni zao litokanalo na misitu.
Kwenye maonesho ni mara yangu ya kwanza kama mshiriki. Namna gani naweza nikaleta kitu cha tofauti? Kwa sababu kama biashara za kuuza shanga, za kuuza nguo za kiutamaduni watu wengi wanafanya, lakini mimi nilitaka kuwa tofauti na nikafikiria basi kitu cha tofauti, kumbe naweza nikatengeneza vitu tofauti, lakini bado biashara kubwa watu wangependa shanga pia. Kwa hiyo hata shanga zangu ukiziona ziko katika muundo wa tofauti kidogo. Kwa hiyo ni shanga ambayo mtu anaweza kavaa akaenda ofisini, akavaa akaenda kwenye mtoko wa usiku, mtoko rasmi na bado akapendeza. Yaani ni kitu kidogo tu lakini kinaongeza ladha katika mchuzi.
Akina dada wengi wana vipaji kusema ukweli.
Tumefurahi katika maonyesho haya, yamekuwa ni maonyesho ya muhimu kwa sababu wananchi wengi wamekuja wamejifunza kuhusu malikale ni nini. Kwa kupitia hiyo tunajivunia sana wananchi mpaka sasa wanaelewa umuhimu wa malikale hizi, lakini hii imekuwa ni chachu, itapelekea ongezeko kubwa la watalii wa ndani na wa nje ya nchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya utalii nchini Daktari Devota Mdachi anasema maonyesho ya mwaka huu yamekuwa ni ya kuvutia zaidi ukilinganisha na mwaka 2018.
Mwaka huu tumeweza kuvutia mawakala 333 kutoka nchi 60. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwamba onyesho letu linaanza kukua. Na tumeona kwamba waonyeshaji wengi wameonyesha kwamba wameridhika kabisa na maonyesho ambayo tumeandaa mwaka huu, ukizingatia kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Bodi ya Utalii kuratibu na kusimamia onyesho la SIGHT wenyewe.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa maonyesho haya, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi anasema huu ni wakati mwafaka kwa Watanzania kutembelea vivutio vya kiutalii ili kuvitangaza.
Utamaduni wa zamani wa vijana wetu wa shule katika makundi kupelekwa katika mbuga za wanyama. Wakati ule watu walikwenda kwenye watoto wa shule hifadhi ya Mikumi, walikwenda hifadhi ya Saadani, walikwenda kwenye malikali za Bagamoyo, na ni vizuri tena tukarudisha utamaduni huo ili vijana wetu katika shule za msingi zaidi na sekondari nao pia wakaanza kwenda katika mambo hayo. Kwa hiyo mmoja mmoja atachangia katika biashara, lakini mmoja mmoja akishiriki pia katika utalii.
Zaidi ya mawakala 300 kutoka nje na ndani ya nchi wameshiriki katika maonyesho hayo ya SIGHT yaliyodumu kwa muda wa siku 3 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC1, hivi ndivyo maonyesho ya SIGHT yamemalizika kwenye viwanja hivi vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, maonyesho ambayo yalikutanisha wadau kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Mlimani City, Malio CHETO, TBC1.